Salhati. Ulikuwa usiku wa manane ulioambatana na radi za kutosha, huku mvua nyingi na kubwa ikiendelea kunyesha katika maeneo ya Arusha, mtaa wa Mashono, karibu kabisa na uelekeo wa Chekereni. Alionekana msichana mmoja akiwa na mtoto mdogo mbele ya kifua chake, huku akikimbia kwa hofu kubwa sana na kutazama nyuma ambako ndiko kulikomfanya hofu yake iendelee kuzidi. Alijikwaa na kusimama tena, kisha akambeba mtoto yule na kuendelea kukimbia naye. Alikimbia naye hadi mahali alipohisi sasa ni salama kwa upande wake. Alijificha na kujibanza katika kibanda kimoja na kuhisi kuwa hapo anaweza akawa salama. Wakati huo wote yule mtoto mwenye miezi kama 4 alianza kulia, na hivyo mama yule alichukua jukumu la kumnyamazisha mtoto yule ambaye alipokea ziwa lake na kuanza kulinyonya akiwa hapo hapo. Liliingia kundi la watu wanne huku wakiwa wamevalia mavazi meusi na kushikilia bastola mikononi mwao, huku wakiendelea kumtafuta. Hapo hapo liliingia gari jeusi na mlango ilifunguliwa na mmoja kati ya watu wale wanne waliwahi kutangulia. Vilishuka viatu vya kike vyenye rangi ya kijani na suruali nyeusi iliweza kuambatana barabara, huku ikipokelewa na kibodi jeupe lililochomoza ndani ya suruali ile na kikoti cha jeans cha kitop kilichoweza kuishia kwenye kifua chake. Alitoa miwani yake na kuvua kofia iliyokuwa imefunika uso wake. Alikuwa ni binti ambaye makamo yake hayakuwa kupishana na mama yule mwenye mtoto. Jina lake aliitwa Badra. Mmeshampata huyu malaya? Aliuliza. Hapana bosi, bado hatujampata, ila nahisi hawezi kukimbia mbali mrefu, kwani tayari tulishamjeruhi kwa risasi katika mbavu zake changa, alijibu msichana mmoja ambaye aliongozana na yule walimuita Barida. Sawa, nazihitaji maiti zao hapa, ziletwe sasa hivi, hasa hasa huyo mtoto, alizungumza Badra ambaye hakuonekana kuwa na hata roho ya huruma kwa mtoto yule ambaye hata kujitambua hajui. Watu wale wanne walianza kumtafuta mama yule mwenye mtoto akiongozwa na Mainda. Badra akiwa pale alifanikiwa kuyaona matone ya damu yakiwa yanaelekea katika njia ambayo ndipo alipojificha mama yule. Alitabasamu na kucheka kinafiki, kisha akaanza kuzifuata alama zile za damu huku akiita, Samia, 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 njoo rafiki yangu kipenzi, kwa nini unanipa wakati mgumu mimi wa kukutafuta wewe jamani? Ili hali unajua mimi sina shida na wewe zaidi ya huyo mtoto wa Nasibu, kwani huyo mtoto ni mkubwa mpaka namficha hivyo jamani. Nasibu kafa leo kwa ajili yake, eti unatamani hilo? Samahani, niletee huyo mtoto hapa nilipo. Aliendelea kuongea huku akisogea karibu zaidi katika hilo eneo ambalo Samia kajificha. Samia alikuwa anatetemeka na hajui kipi cha kufanya. Ghafla mwanae alianza kulia na kuwashtua hata wale waliokuwa hawajui ni yupi au wapi yupo upande gani alihoko. Alimziba mwenyewe mdomo na ghafla na yeye alizibwa mdomo na mtu aliyetokea nyuma yake. Alijitahidi kumng'ang'ania, kumng'ata, lakini mtu yule alimgeuza kumpa ishara ya kuwa anataka kumsaidia. Aliwasha simu yake iliyokuwa na mwanga hafifu, kisha akaiplay sauti ya mtoto iliyokuwa ikilia ndani ya simu na kumpa ishara Samia aondoke eneo lile kipindi watu wale watakapoanza kumfuata yeye. Kijana yule alianza kupiga hatua na kuelekea chini kabisa ambako kulikuwa na kama bonde dogo tu lililobinuka kwa chini kidogo. Watu wale walianza kumfuata wakiamini ya kuwa ni Samia alikuwa na mwanae. Wote walianza kumfuata na kumwachia nafasi Samia ambaye aliinuka eneo lile na kuanza kutembea taratibu huku akihisi maumivu makali sana upande wa kushoto katika mbavu zake, na hii ni kutokana na risasi aliyokwisha tayari kupigwa na Badra. Baada alipofika mbele kidogo, baada kumfukuza Samia na kuchomekea kisiko kujulikana, alianza kuchezewa na machale na kuhisi tu huko siko baada ya kuanza kusikia tena sauti ile ya mtoto iliyokuwa ikilia kwa staili ile ile tena kwa kujirudia rudia. Wakati huo zilibaki mingurumo kadhaa ya radi iliyokuwa ikisikika juu ya mbingu ya radi chache zilizoweza kufanya waweze kuona hata kama sio kwa mbali. Sasa baada alishtukia mchezo ule na kuwageuka nyuma ambako alifanikiwa kumuona Samia akianza kutokomea maeneo yenye vibanda. Samia alijitahidi kutembea lakini alishindwa kutokana na kidonda alichonacho. Wakati anaendelea kujisogeza zaidi, alivyoona viatu vyake vikaanza kumsogelea. Tafadhali Badra, tafadhali usiniulie mwanangu, alizungumza Samia akijitahidi kumtizama ni nani aliyekuwa akisimama mbele yake. Alipofika usoni hakuweza kumtambua vizuri, na kwani tayari alishaanza kuona kizunguzungu. Hakuchukua muda mrefu alipokonywa mtoto, na hapo hapo alidondoka chini na kuzimia. Ilikuwa asubuhi yapata saa 2 kamili. Alionekana Badra akiwa amevalia gauni la kulalia na kutoka chumbani kimoja ndani ya nyumba la kifahari. Alikuwa akiishi kitajiri na tajiri mmoja aliyeweza kufahamika kutokana na wingi wa mali anazomiliki. Jina lake walimuita Mr. Batata. Huyo alikuwa tajiri aliyebahatika kuwa na mtoto mmoja tu wa kike ambaye alimpenda sana baada ya matokeo mkewe kufariki, lakini mambo yalibadilika baada tu alipomuona, kwani kumpenda tena mwanae. Na mwisho wa siku, kutokana na visa vya Badra, baba huyo alimfukuza mwanae ndani ya nyumba yake na kuishi na Badra.
Badra alinyoosha na kuelekea moja kwa moja katika friji ambapo alifunua na kuanza kukagua kipi cha kutumia kwa asubuhi yake hiyo. Alichukua juisi mango na kuelekea kwenye glasi, kisha akainamia na kuanza kuitumia taratibu kabisa huku akitazama TV. Anaelekea wapi? Aliuliza Badra baada ya kumuona Mr. Matata amevaa asubuhi. Asubuhi nataka kwenda kumchukua mjukuu wangu, sitaki akae na baba yake mpuzi na mama kama yule, kwani mazingira wanaoishi hayatafaa yeye, aliongea Mr. Matata na kuondoka zake. Badra alishikwa na hasira na kuitupa glasi anayoitumia. Mpumbavu wewe Salhati, unawezaje kuwa kikwazo kwangu ukiwa miezi michache tu? Aliongea kwa hasira na kuuma meno yake kisha kuyatoa macho yake yaliyokuwa makubwa na ya mviringo. Samia kutokana na jua alikuwa akipigwa nao usoni na mawimbi ya bahari kuwa makali kwa siku hiyo, hakuweza kulala kwa muda mrefu. Alishtuka na kuita Salhat. Pembeni yake alimuona mwanamke mmoja aliyekuwa amembeba Salhat na kumpatia uji. Alimchukua mwanae Salhat na kumuuliza, wewe ni nani na hapa ni wapi? Tafadhali okoa maisha ya mwanangu, yeye ni mdogo sana, hajui wala hatambui chochote, tafadhali, aliongea Samia akihisi ya kuwa mtu yule ni mbaya wake. Hapo aliingia kijana aliyeweza kumsaidia jana usiku ili asikamatwe. Huyu ni mke wangu, anaitwa Lydia. Mimi na yeye jana tulikusaidia kwa pamoja kwa ajili ya kuokoa maisha yako na mwanao. Na sasa usijali, kwani haupo tena Arusha. Alizungumza na kufungua upande uliotokea huku akimfanya Samia kuona bahari nje. Huku wapi? Aliuliza. Dar es Salaam, ila usijali pia kwa sababu kesho kutwa tunaenda Mwanza na huko itakuwa vigumu kwa mtu yeyote yule kukufuatilia. Lakini dada aliongea na kunyamaza huku akihisi azungumze nini. Endelea kauli ya ruksa iliyotolewa na Samia. Kwa nini mnamwandama mdogo wangu na namna hiyo? Samia alitazama chini na kumtazama mwanaye mdogo Salhat, kisha akawaambia, kweli kweli kweli, maisha kuna kupanda na kushuka, na siku zote unaambiwa fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi, na nimeamini mbuzi akikuuzi unamnywa supu. Alizungumza maneno hayo na mafumbo na huku kama anaendelea kuwachanganya zaidi ya Joseph na mkewe Lydia, ambao walitazamana tu na kurudisha macho kwa Samia aliyekuwa akiendelea kulia na baada kuyanyamaza maneno yale.
Huko nako Mr. Matata akiwa nyumbani kwake huku